الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya usul fiqh. Tumefika dalili ya nne. Dalili ya kwanza ilikuwa ni Qur'an tukufu. Dalili ya pili ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya tatu katika sheria ya Kiislamu ni ijma', na dalili ya nne tuliofika leo tunayoanza nayo inaitwa alqiyas. Alqiyas fi lugha yutlaqu ala taqdiri shay'in bi shay'in. Qiyas katika lugha ni kupima hichi kwa hichi, ndio maana yake unakisia, unapima, kupima yani. Fayuqalu qistu al-ardha bilmitr, unaambiwa nimepima ardhi kwa kutumia mita, ili kujua ni urefu mita ngapi, upana mita ngapi. Ay qaddartuha bihi, nimepima kupitia hiyo mita. Wa yutlaqu aidan ala muqaranati shay'in bighairihi, na wakati mwingine neno qiyas inaleta maana kulinganisha, kugezesha. Umekisia, hebu kisia hii na hii, maanake hebu vigezeshe. Linarifa miqdara kulli minhuma binisbati lilakhar, ili tujue kipimo cha kila kimoja kati ya hivi viwili kwa mwenziwe. Thumma shaa istimalu alqiyas bitaswiya baina shay'aini, ikisha ikazoeka na kuenea katika matumizi kuwa kukisia maana yake ni kuweka sawa baina ya vitu viwili. Hisiyatin kanat at-taswiya au maanawiya, ikiwa ni kwa hisia au kwa kimaana. Famin al-ula qawlu al-qa'il qistu hadhihi al-waraqa bihadhihi al-waraqa. Mfano wa hisia ni kusema nimekisia, yani nimepima karatasi hii kwa kutumia karatasi hii hapa. Maana yake kipimo hichi ni sawa sawa na hichi, ndio hii at-taswiya. Kwa hiyo unaposema sasa hii karatasi ulionikatia hii iko sawa, hii iko sawa, hii nimepima sasa, nimetumia ile ulionipa mwanzo. Maana yake hichi nilichokitoa nimetumia kwa kipimo cha mwanzo, kwa hiyo viko sawa, ndio at-taswiya. Hiyo maana ya mwanzo. Wa min athaniya qawlu alqa'il, na hii taswiya ambayo maanawia sawa, ni sawa na kusema kwenye lugha ilmu fulanin la yuqasu biilmi fulanin, elimu ya shekhe fulani haiko sawa na ya huyu, sawa? Maanake havilinganishi kutokana na utofauti wake, maanake haviko sawa. La yuqas maanake la yusawi ilmu fulani, bimaana la yusawihi, ay la yusawa bihi, huwezi ukalinganisha ukasema huyu na huyu viko sawa. Wa fi istilah al-usuliyin, hiyo ni maana za kilugha na matumizi yake ya neno qasa yaqisu, sawa? Anakisia au anapima. Wa fi istilah al-usuliyin, na katika msamiati wa wanazuoni wa kiusuli, ilhaqu ma lam yarid fihi nassun ala hukmihi bima warada fihi nassun ala hukmihi fi lhukm, ni kuunganisha ma lam, kitu ambacho lam yarid fihi nassun, hakuna aya wala hadithi iliyopokewa kuhusiana na jambo hilo, ala hukmihi, ya kutuambia hukumu yake ni hivi. Maanake ikiwepo aya au ikiwepo hadithi, kuna haja ya kukisia? Hakuna haja ya kukisia, sawa? Ni kukisia kwa maana ya kuwa kulinganisha ukachukua hukumu ya kitu fulani ambacho hichi kiasili kimetajiwa aya yake na hadithi yake.
Au aya au dalili. Hichi chengine unachokifanyia kiasi hichi hakijatiwa hukumu, hakuna dalili inaonyesha hukumu yake. Sawa eh? Kwa hiyo ndio wanasema kuunganisha, kukichukua kitu fulani ukakiunganisha ambacho kitu hichi hakina aya, hakina tamko, si aya wala hadithi linaloonyesha hukumu yake, ukakiunganisha kwa jambo jingine, warada fihi nassun, tamko lipo, ima aya au hadithi, warada fihi dalilun, ndio manake ala hukmi, ya kuwa hili hukumu yake hivi, ukaviunganisha fil hukmi, katika ile hukumu ambayo inahusu lile jambo ambalo aya au hadithi ipo. Sawa eh? Kwa mfano, kokeni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo? Hamna. Sawa eh? Aya mawiski ya sasa hivi yanayotengenezwa viwandani ya kisasa yalikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hamna. Sawa eh? Kwa hiyo aya inaposema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, al khamru inakusudiwa ni ule ulevi uliokuwepo zama zile. Tumefahamiana eh? Achilia mbali ile hadithi inayosema ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, achilia mbali ile, ni am, inaingiza vitu vyote. Sawa eh? Lakini kwa kutegemea aya ambayo ilikuwa hapo awali watu walikuwa wanatumia ulevi fulani, ndo halafu tukategemea aya iliyokuja ikashuka kwa ajili ya kuharamisha, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru, huwa ulevi mnaotumia nyinyi. Sawa eh? Kwa hiyo aya inazungumzia ulevi wa aina maalum uliokuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Sasa aina za vinywaji za ulevi hizi nyingine zote hizi hakuna aya, lakini usije ukaondoka hapo ukasema kuwa hizo halali. Hatujasema hivyo. Tunakuonesha nini maana ya kiasi. Hadithi ipo ya kuharamisha hivyo vote. Sawa eh? Lakini tunakuonesha ule mfano tu haraka haraka. Tumefahamiana eh? Sasa hivi vingine hakuna hukumu, hakuna aya kwa maana ya kuwa hukumu yake haijulikani, lakini upo ulevi ambao umezungumziwa, aya ipo na hukumu yake ni haramu. Sawa eh? Na tukirudi kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwenye lugha hiyo neno khamr inatokana na asili yake ni khamara. Sawa eh? Yani imegubisha ile akili. Sawa eh? Kwa hiyo tukirudi katika huo ulevi ambao umeharamishwa, nas ipo na hukumu ipo, illa ipo. Yani sisi tunaijua kwa sababu Mtume swalla salam ameitaja. Ma askara kathiruhu, inamaanisha sababu ya kuharamishwa ulevi ni kuwa unafanya nini? Unalewesha, unaondosha akili ya mwanadamu na hisia kwa kiwango atakachokunywa, unaondosha ile akili ya mwanadamu mpaka anakuwa hafahamu kitu. Kwa lugha nyepesi, unalewesha. Kwa hiyo hapa pana illa, ndio hii alomalizia kwa kusema lishtirakihima fi illati dhalika alhukm, kwa sababu vimeshirikiana kwenye sababu. Tunatumia neno sababu tu, lakini wanazuoni wa kiusul wanasema tutumie neno hili la illa, kwa sababu wao wanatofautisha baina illa wa sababu. Sababu kwa wao ni kitu chingine na illa ni kitu chingine. Illa ni sifa, wakati mwingine inawezekana imejificha, sawa eh? Ambayo kwayo ndiyo imekuwa imeharamishwa jambo au limehalalishwa na mfano wake, sawa eh? Kwa hiyo wanaita illa na sio ile illa ya dosari tunafahamu sisi kwenye lugha ya Kiswahili, sawa eh? Ambayo pia nayo kwa Kiarabu wanaweza kutumia neno illa, lakini hapa sio wanayokusudia hapa. Tumefahamiana eh? Unaposema mfano hadha alhadith ma'lul, hadithi hii imetiwa illa, sawa eh? Kwa mfano kitabu cha Al-Ilal cha Imamu Tirmidhi, Sasa ile illa na dosari ile sio inayokusudiwa hapo, yaani vitu vinafanana fanana usije ukavichanganya. Tumefahamiana? Haya. Au kwa lugha nyingine, taswiyatu waqi'atin, kugezesha tukio, lam yarid nassun bihukmiha, hakuna tamko, aya wala hadithi, dalili yoyote inayoonyesha hukumu yake. Ukalichukua jambo hili ukaligezesha biwaqi'atin, kwa tukio jingine, warada nassun bihukmiha, ipo tamko, ipo dalili inayoonyesha hukumu yake. Sawa eh? Lipo tamko au ipo dalili inaonyesha hivyo. Litasawi alwaqi'ataini fi illati alhukm. Kwa nini ukafanya hivyo? Kwa sababu hizi waqia mbili, haya matukio mawili, au hizi masala mbili, hii masala hii na masala hii, hii haina tamko, haina aya, haina hadithi, lakini hii nayo ila iliyokuweko huku na ila iliyokuweko huku zinafanana. Kwa kutokana na ila hii, hili limeharamishwa, nalo hili vile vile litakuwa limeharamishwa. Tumefahamiana eh? Wa bayan dhalika, ili tuyabainishe hayo na kuyaweka wazi, anna sharia qad yanusu ala hukmin muayyanin fi waqia, sheria ya Kiislam inawezekana ikatamka wazi juu ya tukio au jambo fulani hukumu yake. Wayarifu almujtahid illata hadha alhukm, na yule mwanachuoni mujtahid akajua kwa nini tumeambiwa tufanye hivyo, kwa nini likawa jambo hilo tukaambiwa hili ni haramu, hili tukaambiwa ni halali. Illa yake mwanachuoni akaijua. Thumma tujad waqi'atun ukhra, ikisha likatokea tukio jingine, lam yarid nassun bihukmiha, hakuna aya wala hadithi inaonesha hukumu yake. Walakinaha tusawi alwaqi'ata alula, lakini tukio hilo linafanana na tukio, liko sawa na tukio lile la mwanzo, fi illati alhukm, katika illa yake, illa iliyokoko kule, na ndio maana ikapewa hukumu fulani, ndiyo ila iliyokuweko huku. Fayulhiqu almujtahidu hadhihi alwaqi'a. Kwa hiyo hapa amezungumzwa mwenyewe, ndio maana nikaligeuza lile katika kusoma, kwa sababu neno linasomwa kwa mujibu wa lilivyo katika aya. Sawa eh? Huwezi ukasema yalhaqu almujtahidu, yalhaqu atakuwa yeye ndo anaingia pale pahali. Sawa eh? Hapa inahitajika kitendo kilichokuwa mutaaddi, alhaqa yulhiqu, sio lahiqa yalhaqu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo ndio maana nikageuza usomaji. Fayulhiqu, ataunganisha almujtahid hadhihi alwaqi'a, tukio hili, bilwaqi'ati alula, kwa tukio lile la mwanzo, wayusawi bainahuma fil hukmi, na akazifanya sawa katika hukmu. Fahadha lilhaq huwa alqiyas, huku kuunganisha ndio kunakoitwa qiyasi. Sawa. Huku mwanachuoni akachukua jambo fulani, hukumu yake haijatamkwa kwa sababu hapana aya, hapana hadithi, lakini kuna jambo jingine pana aya, pana hadithi, na akavitizama na kuvipima, akaona ila iliyokuweko huku ndio ila iliyokuweko huku. Sawa eh? Kwa hiyo kwa maana hiyo basi hukumu iliyokuweko huku ndio itakuwa hukumu ya huku, hata kama aya haikusema, hata kama hatuna hadithi inaonesha hayo, lakini qiyas kinaoneshwa hayo. Fahadha alhinam waqad yu'abbir anhu alusuliyun bitaabira ukhra, inawezekana wanazuoni wa kiusuli alfiqhi badala kutumia neno hilo, sawa, wakatumia matamshi au taabiri nyingine. Mfano wakatumia teno taswiyatul waqi'ataini fil hukm, sawa, baada ya kusema qiyasu alwaqi'ataini fil hukm wakasema taswiya, wakatumia neno hiyo, au taadiyatul hukm, au kuichupiza, sawa, kuichupiza hukumu. Hukumu imekuja imezungumzia tukio hili, sawa, hukumu hii ndiyo saa inastahiki kuwa pia na hapa iwepo, tunaichukua hapa tunaichupiza hapa, wakatumia neno taadia, sawa. Naam. Fahadhihi alibarat, haya maneno, sawa, yaliyotumia Al-ilhaq, at-taswiya, at-ta'diya. Hizi ibara ukitumia ilhaq, ukitumia taswiya, ukitumia ta'diya, sawa? Ukitumia qiyas, zote ni hukumu, tadullu ala ma'nan wahidin, inajulisha maana moja zote. Huwa ta'diyatu al-hukm al-mansus alayhi fi waqi'atin ma ila al-waqa'i al-musawiya laha fi al-illa, wa hadha huwa al-qiyas. Sawa? Ni kuchukua hukumu ya jambo fulani lililotamkiwa wazi kabisa, ukachukua hukumu ile ukaipeleka kwenye matukio mengine yanayofanana kwenye illa yake ya asili. Sawa? Hiyo ndio inaitwa qiyas. Falqiyas la yuthbitu hukman wa innama yakshifu an hukmin kana thabitan lilmaqisi min waqti thubutihi lilmaqisi alayhi liwujudi illati alhukmi fihi kama hiya mawjudatun fi almaqis alayhi. Sawa? Falqiyas, kwa hiyo qiyas maana yake nini? Au qiyas inafanya kitu gani? La yuthbitu hukman, haileti ikathibitisha hukumu iliyokuwa mpya. Sawa? Wa innama yakshifu an hukmin, lakini qiyas inatufunulia sisi hukumu ya jambo ambalo tulikuwa hatujui. Maana yake ilikuwepo, ilikuwa haipo? Ipo. Hivyo wataalamu wote sasa hivi wa sayansi hawa waliokuja, sawa eh? Sheikh Muhammad labda atusaidia, au unasinzia Sheikh Muhammad? Wataalamu wa siasa, wataalamu wa science, sawa eh? Hawa wa zama zetu wamekuja wakasema nini? Alhadid iron, sawa eh? Ina sifa hizi hizi hizi, sijui zina ina mambo yake. Hebu tuambie Sheikh Muhammad kidogo vitu vinavyohusu sifa za iron, sifa za vitu tofauti vile vya kisayansi, sawa eh? Vitu ambavyo kwa muda fulani kila siku zikienda wanavumbua kitu fulani, sio kuwa wanavumbua bali wanatambua kuvijua vitu ambavyo walikuwa havijui, lakini vilikuwepo. Sijui tumefahamiana. Kuna kitu wewe umekileta hakipo wala hakina cha kufanana wala hivi, sawa. Hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa anasema hukumu ipo, lakini qiyas inakuja kutuonesha hapa pana hukumu sasa na hapa hamlikuwa hamjatizama tu nyinyi, hamjapima. Sio, mnifahamu eh? Na hii tutakuja kuiona zaidi katika mambo ya nini. Kwa hiyo sifa za atom hizi za tofauti, sifa zake zilizowekwa kitaalamu alizozigundua baada ya kufanya hii inakutana na hii, hii inagongana na hii, sijui hii iko hivi, hii ina nini ngapi, sijui nimeshazisahau zile nilisoma kwa lugha ya Kiarabu wakati huo, sawa eh? Kuna neutron na proton, sijui wanahitaji neutron na proton, idadi yake zilizokuweko, hii inaweza kupatikana hapa, hii inaweza kupatikana hapa, hii ina sifa fulani, hii ina sifa fulani, hii inakubali kuchukuliwa, kukamatwa na sumaku na kutokubali. Hivi vitu umekuja kujua wewe baadaye, lakini toka hapo mwanzo vilikuwepo. Sio, tumefahamiana? Ndio maana hata iko siku moja mimi nikawaambia watu hata hizi marumaru si na hivi na nini, hivi vilikuweko huko zamani. Si watu tu wamepita hapa kati na kati wakawa wajinga hawajui lolote. Sio, tumefahamiana eh? Lakini huko mwanzo Nabii Suleiman kwenye kisa cha Malikat Saba, sawa eh? Falamma ra'athu hasibatuhu lujjatan wa kashafat an saqaiha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ambia hili ni jengo, sawa, lililokuwa limetandikwa hapa, hizi ni qawarir, sawa eh? Yani ni sakafu za tiles za vigae, mtu unaona kama ni unatembea kwenye maji, sawa eh? Kwa hiyo pakiwa pakijengwa majumba, teknolojia zilikuwa kubwa tuko kiasi ambacho wataalamu wa sasa hivi wamekuja kugundua mambo ambayo wanasema bwana, haiwezekani. Hawa watu wa zamani walikuwa na elimu kubwa sana, mbali ya nguvu za mwili, sawa eh? Kama ilivyothibitishwa kwenye Qur'an, lakini hata akili na ilmu ilikuwa ni kubwa sana, sawa eh? Kuna maeneo haya ma pyramid ya vile yalivyojengwa yanasoma nyakati za saa, sawa eh?
Yaani kuna wametega yale mawe mtego ambao kila napo hii saa fulani, hii saa fulani, saa fulani, saa fulani. Haikukaa hivyo ovyo tu, beba tu hao watu na miguvu, beba tu. Hata watu walikuwa wataalamu, sijui tumefahamiana eh? Na zile mbali ya kuwa mawe yenyewe yaliyobebwa yamegundulika kuwa yana tani kubwa sana, yamebebwa bebaje, sijui tumefahamiana, na mambo mengi ya maajabu. Sasa mfano wa vile basi, na hapa vile vile katika upande wa qiyas haithibitishi jambo jipya kuwa lilikuwa halipo, la. Unaposema qiyasi inathibitisha hukumu mpya, itakuwa kitu chengine sasa. Yani hukumu mpya inapatikana kupitia Qur'an au kupitia na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Hii qiyas inakuja kuyakshif an hukmin, inakuja kutufunulia hukumu ambayo kana thabitan lilmaqis, ilikuwa ipo. Sawa eh? Ilikuwa ipo kwenye hicho kitu ambacho unakigezesha. Min wakti thubuti lilmaqisi alayhi, pale ambapo ilikuwepo ile almaqis alayhi. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna almaqis na kuna almaqis alayhi. Sawa eh? Hii almaqis haina hukumu, hii almaqis alayhi inayo hukumu, inayo dalili, inayo hukumu yake. Sawa eh? Kuwa hii almaqis unaoiona wewe haina hukumu toka ilipothibiti hii almaqis alayhi kupitia aya au kupitia hadithi, na hii tayari hukumu yake ilikuwa ipo. Mmemfahamu anavyosema eh? Liwujudi illati alhukmi fi, kwa sababu ile illa ya hukumu ipo, kama hiya mawjudatun fi almaqis alayhi. Sawa eh? Humu kwenye almaqis ipo kama ilivyokuwa ipo kwenye almaqis alayhi. Wa ghayatu ma fi al-amri anna dhuhura الحكم في المقيس تأخر إلى أن كشف المجتهد عن وجود علة الحكم فيه. وغاية ما في الأمر upeo wa suala hili, anna dhuhura alhukmi, kudhihiri hukmu kwenye hili jambo ambalo tunahangaika kutafuta hukumu yake tunaloita kwa jina la almaqis. Sawa, taakhara, tumechelewa sisi kuweza kuijua, ila ankashafa almujtahid, mpaka alipokuja mwanachuoni mujtahid akatufunulia an wujudi illati alhukmi fi, hapa pana illa ya hukumu moja, kwa hiyo hii hukumu yake itakuwa sawa sawa na hii, nyinyi mlikuwa hamjagundua tu hilo. Falqiyas idhan mudhhir lilhukmi, kwa hiyo qiyas inadhihirisha hukumu, sawa, kama ilivyosema yakshif, sawa, inadhihirisha, walaisa muthbitan lahu, sio kuwa inathibitisha hukumu mpya. Wa in amila almujtahid wa inna amala almujtahid yanhasir fi ma'rifati illati alhukm. Kazi ya yule mwanachuoni mujtahid, yeye anafanya nini? Anahangaika katika kutafuta illa ya ile hukumu, wa bayan ishtiraki almaqis walmaqis alayhi fihima, na kutubainishia jinsi gani hichi kitu kinachoitwa almaqis tunachokigezesha na kukipima, sawa, kinafanana na hichi huku. Fayudhhir anna alhukma fihima wahid, anachokifanya yeye anatudhihirishia hapa hukumu ni moja. Sawa eh? Tumefahamiana nini maana qiyas eh? Anakuja kwenye jambo la msingi, arkanul qiyas. Ili tuseme hapa qiyasi ipo, pana nguzo za kitaalamu zimewekwa, sawa eh? Na hizi nguzo ndio zinazowasaidia wanazuoni hasa kwenye almasail almustajidda, sawa eh? Masala mpya mpya zinazotokea katika zama zetu, huwa ndo hapo wanaanza kutizama hizi arkani za qiyas zipo, baada ya kusha kuhangaika kuona hilo jambo halina nas, halina tamko, si la Qur'an wala si la hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min at-ta'rif al-istilahi lilqiyas yatabayyanu lana anna arkanahu arba'a. Kwa mujibu wa taarif tuliosema utambulisho wa kutujulisha nini qiyas, basi tukizingatia kwa uzuri tutaona kuna vitu vingapi? Vinne, ambavyo hivyo tunaviita nguzo. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukasema usuli, misingi, mambo muhimu. Sawa eh? Waita lugha yote utakaoita. Hizi lugha zimekuja tu kusahilisha wewe kuweza kufahamu.
Al-asl, sawa eh? Kuna kitu kinaitwa al-asl, msingi, jambo la msingi kuu, sawa eh? Hukmu al-asl, hukumu yake, sawa eh? Kuna far'i halafu kuna illa. Vitu hivi wanavipa vile vile, wanavipa majina mengine baadhi yake. Hii asl wa yusamma almaqis alayhi, sawa. Yani wewe unapokwenda kwa mshoni au unapopeleka nguo, mfano nguo ya mwanamke inapelekwa kwa mshoni, mara nyingi watoto wa kike hawapeleki kwa mshoni, labda mshoni ni mwanamke mwenzao, sawa eh? Kwa hiyo mara nyingi mtu anapeleka kilingo. Hii ndio asl, ndio almaqis alayhi, sawa eh? Hicho kipimo utakachopima cha kupimia asili ndio hichi hapa. Hii ndio asl, kilingo. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo wayusamma almaqis alayhi, hichi kwa lugha nyingine kinaitwa almaqis alayhi. Wa huwa ma warada an-nass bihukmihi, na hili ndiyo masala ambayo kuna tamko, aya au hadithi inatuonesha hili jambo hukumu yake kitu gani, sawa eh? Kwa hiyo kuna asl alafu kuna hukmu al-asl, sawa. Wa huwa al-hukmu ash-shar'i alladhi warada bihi an-nass fi al-asl wa yuradu ta'diyatuhu lil-far'. Hukmu al-asl ni kitu gani? Ni kuwa unaposema al-asl, yani lile jambo la asili ambalo sisi tunalitizama nalo lina dalili yake. Ile dalili inatuonesha sisi kama lile jambo ni halali, haramu, sunna, hii ndio hukmu al-asl, sawa eh? Ambayo hiyo hukumu ndio sisi tutakayofanya nini? Tutakayofanyia taadia, tukaichupiza, tukaichukua, tukasema na ili jipya vile vile tunalohangaika kutafuta hukumu yake, na ili hukumu yake ni hii, tunalichukua hapa tunaipeleka hapa, sawa eh? Kwa hiyo tunaidhihirisha, mwanachuoni anaidhihirisha na kuionesha hukumu al-asl. Thalithan, jambo la tatu. Kwa hiyo jambo la mwanzo asl, jambo la pili hukmu al-asl, jambo la tatu al-far'i wa yusamma bil maqis, ni kile kitu ambacho sie tunatafuta hukumu yake nini. Kitu hicho kinaitwa al-maqis, ambacho ndio tutafanyia qiyas. Sasa hichi ndio tunakikisia kwa hichi cha asili. Wa huwa ma lam yarid nassun bihukmihi, ni jambo ambalo hakuna tamko, hakuna aya, hakuna hadithi ya kuonesha hukumu yake. Wa yuradu an yakuna lahu hukmu al-asl bi tariqati al-qiyas, na sisi tunataka tuoneshe sasa hukumu yake kupitia qiyas, sawa eh? Kwa hiyo kuna al-maqis, kuna al-maqis alayhi, sawa eh? Hii al-maqis alayhi ina hukumu, sawa eh? Ambayo hii al-maqis alayhi ndiyo asl na ina hukumu yake, kama ni haramu, kama mandub, kama ni wajib, sawa eh? Iko hapa hukumu yake. Tumefahamiana eh? Sasa kati na kati hapa ndio anaweka al-illa. Hii ni asl, ni shina. Inabidi upande wa pili itakuwa kuna nini? Kuna far'i, tawi. Kwa hiyo kuna asl, kuna far'i. Kwa lugha nyingine kuna al-maqis na kuna al-maqis alayhi, sawa eh? Asl, al-maqis alayhi ndio asl na al-maqis ndio far'i. Kuna far'i na kuna asl. Al-illa, jambo la nne na ndio nguzo ya nne, al-illa wa huwa alwasf almawjud fi al-asl, ni sifa fulani iliyokuwemo katika lile jambo la asili, walladhi min ajli, ambalo kwalo ndio shuria alhukmu fihi, ile hukumu iliyoko pale ndio imepatikana kupitia hilo. Wa binaan ala wujudi fi lfar'i, kwa kuwa hii illa ipo huku na iko vile vile kwenye tawi, yuradu taswiyatuhu bil asli fi hadha alhukm, ambalo ndo tunagezesha sisi, basi hapa ndio panaweza kupatikana ile taadia au ilhaq ya ile hukumu, kuitoa huku tukaipeleka huku, yani tukabainisha kuwa na huku hukumu ndiyo hiyo hiyo. Amma alhukmu alladhi yathbut lilfar'i bilqiyas fahuwa natijat amaliyat alqiyas au thamarati. Kwa hiyo tunapofanya ile qiyas na kupima na kutizama na kuchunguza, faida tutakayopata, tunda litakalozalika hapo ndiyo ile hukumu ambayo sisi tunaiona kama mpya, lakini iliyodhihirika, sawa eh? Kwa wakati huo na kuonekana. Falaisa huwa min arkani alqiyas, hii sio katika arkani alqiyas.
Sisi tumefahamiana? Kwa hiyo tuna asl na ina hukumu yake. Sawa eh? Tuna fara lakini hukumu haipo. Sisi tumefahamiana? Yaani ingelikuwa tuna ubao tungeandika hivi asl, halafu huku tukaandika fara. Hii asl chini yake tukaandika hukmul asl, hukumu yake ipo. Kwa maana yako hapa pana dalili na hukumu ndo hii hapa. Sawa eh? Huku kuna fara lakini huku chini hukumu haipo. Sawa eh? Lakini kati na kati kinachounganisha baina asli na hii asli na hii far'i, kinachounganisha ni nini? Illatul hukm. Illa hii hukumu iliyoko chini ya asli, illa yao moja. Madamu illa ni moja, kwa hiyo hii hukumu iliyoko hapa inastahiki pia, ndiyo hukumu iliyotakiwa kisheria toka hapo awali, inastahiki hapa tu yabainishie watu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo vitu vitakuwa vingapi hivyo? Vinne, na cha katikati cha tano. Hivi vya juu hivi vinne hivi ndiyo arkan. Cha tano hichi hukmu alfar'i, hii ni tunda zawa la hii kazi ya kiasi tunaoifanya hapa. Sijui mmenifahamu? Mmefahamu? Yaani hapa pana asl na hukumu yake. Huku kuna far'i, hukumu haipo. Kwa sababu ikiwepo hii inamaanisha hapo patakuwa pana nas, hapana kiasi tena. Sawa eh? Kwa hiyo hapa kilichokuweko ni asl na hukumu yake, na hapa pana illa, na hapa pana nini? Pana far'i. Kwa hiyo vitu vingapi? Far'i, illa, asl na hukumu. Vitu vingapi? Vinne. Sawa eh? Tunatafuta kwa kufanya kiasi ndio tunapata hii hukumu inatudhihirikia ambayo ilikuwepo toka asili, na hoja kubwa ni kuwa hii illa ni moja baina ya vitu hivi viwili. Tumefahamiana eh? Haya. Amthilat ala alqiyas, mifano ya qiyas. Warada an-nass bi tahrimi al-khamr, kaleta mfano kama tuliotaja mwanzo kuwa ipo aya inatamka wazi kabisa. Warada an-nass, kuna aya tamko, yani aya tamshi yenye kutamka wazi kabisa. Wan-nass ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, mpaka mwisho wake. Wal khamru inda fariqi min al-fuqaha ismun lisharabi almuskir almuttakhadh min alinabi duna ghairi. Wanazuoni walipoulizwa hili neno khamr nini maana ya khamri, wakasema ismun ni jina la kinywaji chenye kulewesha kilichokuwekwa wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuttakhadhu min alinabi duna ghairihi, kilichozalikana kupitia inab, zabibu. Wakati huo ndo ulikuwa ndo ulevi wao. Sawa eh? Kwa hiyo khamr ilikusudiwa hiyo, ikiwa itakuweko zama hizo au itakuweko zama hizi, na ikipatikana kwa njia hiyo kama ile, na hii nayo itaitwa khamr kama ile, itakuwa ni sawa, hapatakuwa pana kiasi tena hapo. Fa huwa aslun, aslu wurudi an-nas bihukmihi wa huwa at-tahrim. Sasa hii ndio aslu ya kupatikana hili tamko la kuonesha hukumu yake, nayo ni haramu. Wa nabidhu tamri au ash-sha'iri far'un lam yarid an-nas bihukmihi. Sawa eh? Nabidh sasa. Nabidh ni ulevi ambao unataka kufanana na huo unaoitwa khamr. Sawa eh? Lakini huu unaitwa nabidh ambao unatokana na nini? Na tende au unatokana na shair, ngano hizi. Sawa eh? Wanatengeneza hii far'un, hizi zote lam yarid an-nas bihukmihi. Ikiwa tunasema aya, basi hakuna aya ya kuonesha hilo. Sawa eh? Walakin fihi illatul hukm wa hiya al-iskar, lakini illa ni moja iko kote kote, nayo ni kulewesha. Nabidh inalewesha ya tamr na ya shairi inalewesha. Sawa eh? Na vile vile upande wa pili tukirudi kwenye asl, nayo ni ya inab. Sawa eh? Asharabu almuttakhadh min alinab au nabidhu alinab. Sasa hii ina tamko, fayuqasu ala alkhamri lishtiraki ma fi illa. Kwa hiyo hivi viwili ambavyo havina tamko vinafanyiwa qiyas, wa yakunu lahu hukmu alkhamr, na hukumu inakuwa ni moja, kuwa ukiiweka hapa Nabidhul inab hukumu yake ni haram. Sawa? Kwa hiyo hii asl na hii ni hukumu yake. Na huku nabidhu tamr, tende haikutajwa, sawa? Na pengine labda alikuwa hawana, hawafanyi, sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo na au pengine haina jina hilo na jina jingine. Kwa hiyo hili linahesabiwa ni far'i sasa, ni tawi. Tumefahamiana eh? Thaniyan, mfano wa pili, qatlul warith murithahu asl warada an-nass bihukmihi wa huwa hirmanihi min al-mirath. Uuaji wa huyu mrithi kwa anayemrithi, sawa eh? Hukumu ya haya mauaji, hukumu yake nini? Yanazuia mirathi. Kwa hiyo mauaji ya kumuua mrithi hukumu yake yanazuia mirathi. Hii ni asl na hii ndiyo hukumu yake. Mmemfahamu eh? Wanas, na tamko liko wapi? Aya ipo? Hakuna hadithi. La yarithu alqatil. Sawa eh? Wa illatu alhukm ittikhadh alqatl alamd aludwan wasila liistijalihi shay qabla awani. Sasa illa iko wapi? Kwa nini ameambiwa kuwa huyu sababu ya mirathi anayo? Sawa, sababu ya mirathi anayo, nayo pengine ni mtoto, sawa, au vovote atakavyokuwa, alimradi yeye ni mrithi. Sio tumefahamiana? Kwa hiyo sababu ya kurithi ipo, lakini pana kizuizi. Kimetokana na nini hichi kizuizi? Kimetokana na mauaji. Sawa eh? Wa illatul hukm ittikhadhi alqatl alamd, huyu amechukua uuaji wa maksudi aludwan wa uadui, wasila ndiyo njia listijali shay qabla awani, ili apate kurithi haraka haraka kabla muda wake haujafika. Sawa eh? Fa yuraddu alayhi qasduhu as-sayyi wa yuaqab bihirmani. Kwa hiyo lile lengo lake baya atarejezewa nalo mwenyewe na atanyimwa. Sawa eh? Wa qatlu al-musi al-musa lahu al-musi, wa qatlu al-musa lahu al-musi. Sasa hadithi limezungumzia qatlu alwarith, kuua mwenye kurithi, kumuua aliyekuwa anamrithi. Sawa eh? Sasa ikiwa kinyume chake, huyu na huyu bwana ni marafiki, sawa eh? Hawa mabwana wawili marafiki, huyu ni maskini na huyu ni tajiri. Huyu tajiri akahusia, akaandika wasia, lakini akakosea. Sawa eh? Iko siku alimfunulia au alimfichulia yule rafiki yake, akamwambia bwana, nimehusia nyumbani bwana, kwa bwana nikifariki ile nyumba ile pale ile nimekuhusia upewe wewe. Sawa eh? Kwa hiyo huyu bwana akaona da, kama ni hivyo bwana, bora niharakishe haya mambo. Sijui umenifahamu eh? Kwa hiyo yeye qatlul musa lahu, yule aliyehusiwa apewe lile jambo, yeye akamuua almusi, aliyemuhusia lile jambo, akafanya mbinu akamuua. Sawa eh? Kwa hiyo istajala al-amra qabla awanihi, kataka apate jambo kabla ya, alikuwa subiri muda wake wa kisheria uje, lakini kaharakisha. Sawa eh? Sasa je, kuna aya au hadithi inayoonyesha hivyo kuwa katlu almusa lahu almusi mani'un lilwasiya? Sawa eh? Inamfanya awe yeye mahrum, amenyimwa, hawezi kupewa tena kile ambacho alistahiki apewe. Anasema lam yarid an-nass bihukmi, hapana tamko, hapana aya, hapana hadithi, walakin tujad fi hadhihi alwaqi'a illat alhukm almawjuda fi alwaqi'ati alula. Lakini haya ni matukio mawili, huyu mwenye kuhusiwa, huyu ni mwenye kuhusiwa Sawa eh? Hii ndio fara. Hapa tuna mwenye kurithi, sawa eh? Na mwenye kurithi huyu yeye kafanya nini? Kamuua. Pana uuaji wa mwenye kurithi kumuua aliyekuwa anamrithi, sawa eh? Hukumu yake nini? Hirmanuhu min almirath, atanyimwa mirathi, sawa eh? Sasa katlul musa, pana hukumu hapa? Hakuna aya wala tamka lilotamka wazi, sawa eh? Kwa hiyo lakini illa iliyokuwepo hapa nini? Kila mmoja alifanya haraka kuwa akimbilie kile ambacho alikuwa tayari ameshastahiki, bado tu kuna kizuizi fulani, akakiondoa kile kizuizi haraka haraka, sawa eh? Kwa hiyo anasema walakin tujad fi hadhihi alwaqi illatu alhukm almawjuda fi alwaqi'ati alula, illa ndiyo ile ile ipo, wa hiya istijalu shay qabla awanihi bitariqi alijram, umekimbilia jambo kabla wakati wake kwa kufanya kosa la jinai, sawa eh? Fatulhaqu waqi'atu qatli almusa lahu lilmusi biwaqi'ati qatli alwarith muwarithahu, sawa eh? Kwa hiyo hukumu iliyokuwepo huku ya uuaji wa mrithi kumuua anayemrithi, sawa eh? Itachukuliwa na itapelekwa mpaka kwenye hukumu ya muuaji aliyemuua aliyemuhusia apate jambo. Lishtirakihima fi illati alhukm wa tusawa biha fi alhukm fayuhramu almusa lahu min almusa bihi, sawa eh? Atanyimwa hapa, sio mirathi, kile alichohusiwa kwacho apewe, hatopewa tena, sawa eh? Thalithan, ibtiyaa linsan ala ibtiyai akhihi au khitbatihi ala khitbati akhihi la yajuz, sawa eh? Liwurudi an-nas bin-nahyi an dhalik, sawa eh? Anasema kununua, ibtiyaa, ibtaa yabtau, kununua, sawa eh? Ala ibtiyai akhihi, katika manunuzi ya ndugu yake, au kuposa katika posa ya ndugu yake, haijuzu, kwa sababu kuna matamko yamesema wazi. Almu'minu, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minu akhul mu'min fala yahillu lilmu'mini an yakhtuba ala khitbati akhihi au yabtaa ala bai'i akhihi. Mu'min ni ndugu yake mu'min, si halali kabisa, ni haramu kwa mu'min kwenda kuposa juu ya posa ya mwenziwe au kununua juu ya biashara ya mwenziwe, sawa eh? Mpaka yule mmoja wao aamue kuacha lile kitu. Ah, bwana basi bwana, wewe kama unataka kuuza uza. Wa illatu alhukm huwa ma fi hadha at-tasarruf au dhaka min i'tidaa ala haqqi al-ghayr. Illa iko wapi? Ni kuwa matendo haya unakuwa unamtendea mtu uadui na anajenga chuki, sawa eh? Tusije tukageuka kuwa wewe amekutuma mtu bwana shekhe, nenda kaniposee pale, ukaenda ukakuta chuma kizuri ukaona da bwana, hapa bora niposee mwenyewe moja kwa moja. Usifanye hivyo, ndio uadui utaanza, matusi yatakuja baada hapo. Ah, shekhe gani yule bwana? Ah, yule shekhe bwana, kweli wako mashekhe, lakini sio yule bwana. Ah, mbona hivyo bwana? Yule si shekhe bwana. Mimi usiniambia sasa kabisa, mimi sitaki hata kusikia, sitaki kusikia yule shekhe tena. Anashuka mijineno mikali mikali, yule mnafiki, yule hichi, yule hivi, yule khaini, yule nini, tatizo kosa kama hilo bwana. Siku hiyo bwana nimempa siri yangu bwana, kuna sehemu bwana akaniposee bwana, alivyoenda sikina kaposa yeye, na yeye bado ndio shekhe, anajua kama haramu hayo anafanya, sawa eh? Kwa hiyo matendo haya yote yanatia chuki na uadui baina ya watu, wa idha'in lahu, na unamuudhi muislamu mwenzio, wama yatarattaba ala dhalika min adawatin wa baghdha, uadui, chuki, bughdha, wastijari linsan ala istijari akhihi waqia lam yarid an-nas bihukmi. Sawa, Sasa hii aya inasema hivi, au hii hadithi inazungumzia kuuza au kununua juu ya biashara mwenzio au kuposa juu ya posa ya mwenzio. Je, imezungumzia kukodi na kukodisha? Sijui tumefahamiana. Imezungumza? Haijazungumza. Lakini ikiwa mtu atakereka kwa hili, na hapa vile vile si atakereka, sawa eh? Ikiwa uadui na chuki na bughdha, na hapa si zitakuja hivyo hivyo. Sijui tumefahamiana eh? Lam yarid an-nass bihukmiha fatuqasu ala alwaqi'ati alula. Kwa hiyo hii vile vile inafaa kuwa ifanyiwe qiyas lishtirakima fi illat alhukm, kwa sababu zinashirikiana katika illa, sababu ya msingi ya kuambiwa hilo jambo kuwa halifai ni haramu. Watusawa biha fi hadha alhukm wa huwa an-nahy anhu. Kwa hiyo hukumu itafanywa ni moja na itaambiwa hapa ni makatazo kama ilivyokuwa hapa ni makatazo. Itadhihirishwa ile hukumu kwa sababu qiyas haithibitishi kitu kipya, bali inadhihirisha kile kitu ambacho kilikuwa kimefichika hatukioni. Rabian, mfano mwingine wa nne, albay'u waqti an-nidaa, waqt an-nidaa lis-salati min yawm al-jum'a manhiyun anhu, kuuza sasa. Sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay', acheni biashara. Kisikia adhana ile ya pili, basi kimbilieni kusali, acheni mambo ya biashara. Wa illatu al-hukm huwa ma fi al-bay' min ta'wiq lis-sa'i ila as-salah wa ihtimali tafwitiha. Illa iliyokuwepo hapa ni kuwa ukiendelea kufanya ile biashara, wewe sala utafanya nini? Kuna hatari ya kuikosa. Wa hadhihi illa mawjuda fi al-istijar au ar-rahn au an-nikah fi hadha. Lakini katika ndoa mfano, sawa, ndoa ni mkataba vile vile, kama ilivyokuwa biashara nayo ni mkataba, au kukodisha mkataba, au kuweka rehani mkataba, hata kuendelea na makazi mengine tofauti ambayo pia hapa hajatajwa. Sawa eh? Zote si njia za kutafuta riziki. Sijui tumefahamiana. Hata wewe uliokuwa kazini unafanya kazi yoyote ile unayofanya, ikiwa umeajiriwa kwenye serikali au kwenye kazi ya mtu nyingine yoyote, hiyo kazi vile vile sitakuzuia nayo ikisha kuadhiniwa adhana. Sawa eh? Lakini hiyo kazi imetajwa hapa, imetajwa neno albay'. Sawa eh? Pametajwa biashara tu, hapajatajwa kukodisha, hapajatajwa sijui ulinzi, kulinda pahali, hapajatajwa mambo tele, hajatajwa. Sawa eh? Kwa hiyo hapa vile vile anasema hukumu ndio hiyo hiyo, wa hadhihi illa mawjuda fi al-istijara warahn, hii illa iko maeneo yote. Fayakunu hukmu hadhihi tasarrufat, haya matendo yote yakifanyika, annahi, hukumu yake hayatakiwi yafanyike, yamekatazwa qiyasan ala al-bai'i. Sawa eh? Kwa hiyo akija mtu akasema, maanake mtu anaweza akaja akauliza swala, shekhe bwana, mimi nimeajiriwa kwenye duka la kuuza nguo, sawa eh? Au mimi nimeajiriwa nalinda tu duka, siuzi mimi nalinda tu duka, sawa eh? Lakini adhana ishaadhiniwa. Je, ni halali mie kuendelea kulinda lile duka? Mie siuzi wala sinunui. Sio ukasema kwa nauza au nanunua, mie siuzi wala sinunui, sawa eh? Sasa ukisema kuwa aendelee na sio iliyozungumziwa kwenye aya, inamaanisha sasa kitendo kile kile ambacho ingefanya mwingine kiila vinafanana. Huyu hajaenda msikitini na kizuizi ni alikuwa hapa analinda, sawa, na huyu hajaenda msikitini, kizuizi nini? Alikuwa anawauzia watu vitu. Kwa hiyo wote wamekosa sala, na sheria imekuja kuchunga na kuipa sala ya Ijumaa heshima yake maalum. Ikiwa huyu anaambiwa asiuze haramu, basi hata huyu anayelinda anatakiwa naye vipi? Asiendelee kulinda, duka lifungwe na watu wafanye nini? Waondoke. Sisi tumefahamiana?
Kuna neno hapa tawiqi ni sa'i.
Naam. Ta'wiq ni kuzuia, na tukawa neno aiqun, aiqun ni kizuizi. Awaqa yuawiqu ta'wiq, au aqa yaiqu ta'wiq, awaqa.
Shurutul qiyas, amaliyatu alqiyas la tasih illa idha tawafarat shurut khassa. Hii qiyas hawezi mtu akafanya tu ovyo, lazima zipatikane sharti maalum. Minha ma yataallaqu bil asl, kuna sharti maalum zinahusu hichi kitu unachokiita asl au almaqis alayhi. Wa minha ma yataallaqu bi baqiyati arkan alqiyas, na zile arkani nyingine za qiyas, bas kila moja ina sharti zake. Falladhi yushtaratu fi al-asl alla yakuna far'an li aslin akhar. Wewe ikiwa unafanya kiasi, iwe hicho nachokisia kwacho sawa, eh? Kisiwe nacho kimekisiwa kwa chengine, kisiwe hicho kilikuwa far'i. Tumefahamiana? Hicho kiwe ni asli, tamko liko wazi kuhusiana na hicho. Ai an yathbuta hukmuhu binassin au ijma', iwe hukumu yake kuna aya, kuna hadithi au kuna ijma ambayo nayo inarejea kwenye aya au hadithi. Amma shurutu al-arkan al-ukhra, ama sharti ya hizo nguzo nyingine, fatahtaju ila shay'in min at-tafsil, la siyama shurutu al-illa. Hapa panahitaji machambuzi hasa hasa kwenye hichi kitu kinachoitwa illa. Sawa, eh? Panahitaji machambuzi ya ziada. Awalan, shurut hukm al-asl. Shurut hukm al-asl an yakuna hukman shar'iyyan amaliyan, ili ufanye qiyas, manake kishataja sharti za asl. Tulisema tuna mambo mangapi? Naam, mambo manne kwa matano, la tano tunaliacha. Sawa, eh? Tunasema tuna mambo mangapi? Manne. Asl kishasema mwenyewe hii asli bwana isiwe ni far'i ya asli nyingine. Inatakiwa hii asli iwe ni asli kweli, ina aya, ina hadithi au kuna ijmaa inayoitegemea hii asli kwenye hii hukumu yake. Sisi tumefahamiana? An yakuna hukman. Sasa shurut hukmu al-asl. Kwa hiyo tuna asl na kuna hukmu al-asl, halafu tuna far'i, halafu katikati tuna illa. Sisi tumefahamiana, eh? Kwa hiyo sharti ya asli isiwe far'i, isiwe hii ni far'i ya kitu chengine, asli nyingine. Sharti ya hii hukmu al-asl ndio hizo anazungumzia hapa sasa hivi. An yakuna hukman shar'iyyan amaliyan, iwe hukumu ya kifiqhi. Thabata binassin min alkitabi au sunna, imethibiti kwa njia ya kitab au sunna. Amma idha kana thubutuhu bilijma faqad qala ba'd alusuliyin, ama ikiwa kuthibiti kwake ni kwa njia ya ijma, basi wamesema baadhi ya wanazuoni wa kiusul, la yasihu alqiyas fi hadhihi alhala, hapo itakuwa qiyas haifai, lianna alqiyas yaqumu ala ma'rifat illati alhukm. Sawa, eh? Kwa sababu qiyas inasimama kwa kujua ile illa ya hukumu, wa ala asasi wujudiha fi alfar'i yusawwa bil asl fi hukmihi, na kwa mujibu wa ala asasi wujudiha, kwa mujibu wa kuwepo kwake katika ile far'i, basi ndiyo maana tunasema illa ya huku na huku ni sawa, kwa hiyo hukumu inakuwa ni moja. Wa hadha la yataatta fima thabata hukmuhu bil ijma, ikiwa jambo lenyewe halikuthibiti kwa nas moja kwa moja, hapo itakuwa haiwezi kupatikana. Lianna alijma la yushtarat fihi dhikru mustanadihi, kwa sababu hii ijma si lazima utaje mwega wake. Wa ma adami dhikri almustanad la tu'raf illatu alhukm fala yumkin alqiyas, na kwa kuwa hatujataja mwega wake, basi hatuwezi kufanya tukaitegemea tukafanya qiyas. Waqala akharun, wengine wakasema la tasih taadiyat alhukm ila alfar'i bilqiyas, inajuzu kuichukua hii hukumu ukaipeleka kwenye far'i kwa njia ya qiyas. Wa in kana thubutu alhukm bilijma, hata kama hapakuwepo na dalili ya moja kwa moja, ilikuwa dalili yake ni ijma. Lianna ma'rifatu illati alhukm laha turuq, kwa sababu ili ujue hukumu kuna njia tofauti. Minha almunasaba baina alasl wa hukmi, miongoni mwa hayo ni kunasibiana baina hii asl na hii hukumu yake, kama sayati bayanu fima ba'd, kama tutakavyokuja kubainisha huko mbele. Fala yadur adamu dhikri mustanad alijma wala Yahulu huna duna maarifati alilla. Kwa hiyo haitoleta madhara yoyote kuto kujua sisi mwega wa hiyo ijmaa, wala haizuii vile vile sisi tusijue illa. Wa hadha alqawlu huwa arrajih, na hii kauli ndio inaonekana ndio yenye nguvu. Ama idha kana alhukmu thabitan bilqiyas wahda, bilqiyas wahdihi, naam, fala yasih aslan walqiyas alayhi. Ama ikiwa hiyo hukumu imethibiti kwa njia ya qiyas, yani ikiwa hukumu hii yenyewe imethibiti kwa njia ya qiyas, inamaanisha kuwa hiyo iliyoko juu huko sio asli, itakuwa ni far'i. Sio tumefahamiana eh? Kwa hiyo ama ikitokezea hivyo, bal yajibu, naam, fala yasih, haitosihi, bal yajibu alqiyas ala alasl almansus ala hukmihi ra'san, lazima iwe pana asl iliyotamkiwa hasa ra'san, sio maana yake kichwa moja kwa moja, maana yake sawa eh? Iliyotamkiwa moja kwa moja, sio kuwa hii imefanywa kiasi kwingine. An yakuna maaqula almaana, hii hukumu iwe maaqul almaana, maana yake ni maaqul, inakubalika, yani tunaweza kujua. Bi an yakuna mabniyan ala illatin yastati'u alaql idrakaha, tunaweza kujua, ile akili inaweza kujua kwa nini imefanywa hivi. Lianna asasa alqiyas idrak illat alhukm, kwa sababu msingi wa qiyas ni kujua ile illa ya ile hukumu, wa idrak tahaquqiha fi alfar'i, halafu ndiyo tukadiriki vipi itapatikana vile vile huku kwenye far'i, au ipo au haipo. Hata yumkin bihadha ta'diyat alhukm hukm alasl ila alfar'i, ili tuweze kuweza kuhamisha ile na kuonesha jinsi gani inavyohama kisheria ikenda huku kutoka kwenye asli ikenda kwenye far'i, lishtirakima fil illa, kwa sababu zinashirikiana katika illa. Tumefahamiana eh? Fa idha ta'adhara ala al-aql idraka, idha ta'adhara ala al-aql, ikishindikana kwa upande wa akili, ikashindikana idraka al-illa, kudiriki na kufahamu ile illa, ta'adhara al-qiyas, itakuwa haiwezekani kufanya qiyas. Walihadha qala ulama, ndo maana wakasema wanazuoni, la qiyasa fil ahkami taabudiyya, hatuwezi kufanya qiyas kwenye mambo ya ibada. Sawa eh? Wa hiya al-ahkam allati istathara Allah biilmi ilaliha allati buniyat al-ahkam alayha, ahkamu ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ndo anajua elimu na hikma na kwa nini ikawa hivyo. Walam yaj'al li ahadin sabilan limaarifatiha, hakuna mtu aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kujua. Kaadadi rakaat, kwa mfano, kwa nini adhuhuri ikafanywa raka 4? Kwa nini isifanywe zaidi au ikapunguzwa? Yani swala ya dhuhuri inayoswaliwa saa 7 hukumu yake ni kuwa iswaliwe raka 4. Kwa nini? Sawa eh? Kwa kuwa hatujui ile illa, hatuwezi tukasema ah, basi na nyingine ifanywe hivyo. Hakuna kitu hicho. Wa tahdidi jaldi zani wa zani bi mi'ati jalda, au mzinifu mwanamme au mwanamke kuwa apigwe mijeledi 100. Wa jaldi alqadhif 80 jalda, na huyu aliyemzulia mtu akasema fulani kazini, yeye atapigwa mijeledi 80. Kwa nini? Watawaf haula alkaaba fi alhajj biadadin makhsus, na kutufu kwenye alkaaba basi watu watufu mara 7 kwa idadi maalum. Wakadha sai, na vile vile kutembea baina safa wal marwa biadadin muayyan wa nahwa dhalika. Kuna mambo mengi ambayo ukiuliza masuala ukataka kujua undani wake huwezi ukapata jawabu. Sawa eh? Ama idha kana hukmu al-asl ma'qul maana, ama ikiwa inaingia akilini, yani inaingia katika udiriki wa mwanadamu, ay annahu mabniyun ala illa yumkin lilaqli idrakaha, imewekewa illa maalum, akili inaweza ikadiriki. Falqiyas yasih fi hadhihi alhala, hapo kiasi inafaa. Idha ma urifat alilla wa urifat haquqiha fi alfar'i, madamu illa ishajulikana na ilipotizama far'i tukasema ipo na hii illa huku, hii illa huku ipo na huku ipo, illa hii ndio hii. Kwa hiyo bwana, inaonekana hii hukumu ni moja. Sawa eh?
Sawaun akana hukmu al-asl fi min ahkami al-azima wa huwa ma shuri'a ibtidaan. Hapa tunazungumzia ikiwa hukumu hiyo iko kwenye mambo ambayo yaliyokuwa ya azima na mambo ya rukhsa. Azima na rukhsa tunafahamu, sawa eh? Azima ni kuwa kile ulichoamrishwa unatakiwa ufanye vile vile kama ulivyoamrishwa. Wewe umeamrishwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ufanye nini? Ufunge, sawa eh? Lakini ukiumwa ukaambiwa bwana, hapa rukhsa kula. Umesafiri, rukhsa kula, sawa eh? Ukiwa kwenye makazi yako unatakiwa kusali raka 4 adhuhuri, 4 la asiri. Ukiwa kwenye safari rukhsa kufanya alqasr na rukhsa kufanya aljam', kukusanya, na rukhsa kufanya nini? Kupunguza. Kwa hiyo azima, ikiwa hukumu hiyo iko kwenye mambo ya azima au kwenye mambo ya rukhsa, au kana min ahkami rukhsa, wa huwa ma shuria istithnaan, ni vile vitu ambavyo sheria imekuja katika hali maalum. Fa min alawwal tahrim shurb alkhamr wa man'i alwarith alqatil min almirath, sawa eh? Mfano uharamu wa kunywa ulevi, hii mambo ya azima, sawa eh? Wa man'i alwarith alqatil min almirath, na kumzuia mwenye kurithi ambaye ameua asirithi. Hii ni yote katika mambo ya azima, yani mambo yalikuwa ya haramu, sawa eh? Lakini minathani bai'u al-araya, biashara inayoitwa al-araya, wa aklu al-maita wa nahwiha min al-hurumat inda ad-darura. Haya ni mambo ambayo yamehalalishwa katika nyakati za dharura, sawa eh? Bai'u al-araya anaifasiri huku chini. Nadhani tafadhali. Mfano wa pili wa minathani bai'u al-araya, kufanya biashara inayoitwa al-araya. Al-araya bai'u ar-ratib fi ru'usi an-nakhl au rutab, kuuza tende zilizokuwa bado ziko kwenye vichwa vya mtende, bimithil qadrihi, sawa eh? Kuuza kwa kufanya makisio ya mfano wa tende zile, an tariqi al-khars, sawa eh? Kwa njia ya watu waliokuwa wazoefu, zile bwana, zile tende kole lile, zile kiwango chake kiwango fulani, sawa eh? Kwa mahesabu ya makisio. Waqad thabata hadha alhukm bilhadithi sharif, hii hukumu imethibiti kwa njia ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i shay'i bijinsihi mutafadilan, kiasili amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuza kitu bijinsihi, kwa kitu, yani kuuza tende kwa tende, sawa eh? Kadha kwa kadha, bijinsi mutafadilan, kupishana, haitakiwi ipishane. Sijui tufahamiana. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza, ukitaka kuuza tende basi iwe ni tende kwa tende, inatakiwa vipimo viwe sawa. Usiseme lakini hii aina yake fulani na hii aina yake fulani. Sawa eh? Walikuja masahaba akasema hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bi' ar-radi bidarahim au bidananir thumma ishtari biha aljayid, sawa eh? Uza hiyo unayoiona si nzuri kwa pesa, alafu chukua hizo pesa kanunua ile unayoiona mbaya, au kinyume chake, fanya hivyo, sawa eh? Uza unayoiona mbaya upate pesa, alafu kama ndo haina thamani kubwa, ikiwa ni mchele mnauziana mchele, basi uzianeni. Ikiwa unaona bwana huu basmat haufanani na huu jasmine, haya basi kauze huo jasmine upate pesa, alafu nenda kanunue hiyo basmat. Au bana mimi nitakubadilishia, mimi sijazoea kula ubasmat, maana kila mmoja na yake. Kuna wengine wanapenda mchele uliokuwa umekamatana kamatana, wapende uliokuwa umekaa umenyoka kama vijiti vimoja vimoja. Ndio bwana sasa bwana, au wengine kibiashara, kwa mimi nimeletewa zawadi basmat, lakini mimi si mlaji wa basmat bwana, mimi nataka mchele wa shilingi 1800. Kwa hiyo usende ukapima mchele kwa mchele, hata kama utapata wewe unafuu vote utakavyopata, wewe unatakiwa ukauze huu basmat kwa pesa, alafu chukua hizo pesa ndio kanunue unaotaka, kanunua muhogo, kanunua chochote unachotaka kingine. Tumefahamiana eh? Lakini sasa ukitizama hapa pana tende, Mtume swalla salam karuhusu hii na hii, si ndio ile ile? Sawa? Yani unauza tende kwa rutab. Tende ni hii iliyoko nini, lakini rutab ni zile ambazo zimo katika Mtende bado mbichi mbichi hazija au zinaanza kuiva, hazijachumwa bado au hazijafikia kile kilele cha mwisho kabisa. Karuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema lam ajidu bihadha al-lafdh, hadithi sijaikuta kwa matamshi haya, lakini wa akhrajahu Muslim, Imam Muslim kaitoa hadithi ya 3913 na Imam Ahmad bin Hanbal ametoa kwa nambari 14921 min hadithi Jabir radhiyallahu anhu bilafdh naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil muhaqala wal muzabana wal muawama wal mukhabara wa anith thunayya au thunya warakhasa fil araya. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam aina za biashara hizi zote, almuhaqala, almuzabana, almuawama mpaka mwisho wake, na akaruhusu hii alaraya. Sawa, eh? Hadithi kaipokea vile vile Imam al-Bukhari kwa namba 2383 na Imam Muslim, Imam Ahmad ya hadithi ya mpaka mwisho. Naam. Na anil muzabana bai'u thamar bitamr illa ashab al-araya fa innahu adhina lahum. Sawa, eh? Fayuqasu alayhi al-inab fayajuzu bay'uhu ala shajaratin bimithlihi qadrihi bimithli qadrihi min az-zabibi kharsan. Sawa, eh? Sasa kuna inab ndio hizi tunaita sisi, naam, zabibu tunaita, eh? Sasa zabib ni zile zilizokuwa zishakauka kavu, sawa, eh? Na inab ni hizi mbichi tunazokuta kwenye maduka tunazokula moja kwa moja, ambazo sio zile kavu zinakuwa ndogo ndogo, yani kavu zinakuwa zishakauka yale maji yake yote, zile zinaitwa zabibu, sawa, eh? Sasa inabu hizi, sasa hadithi imekuja inazungumzia tende, arrutab bitamr, sawa, eh? Hapa anasema vile vile qiyas inakuja kwa upande wa al-inab na az-zabib, sawa, eh? Fayuqasu alayhi al-inab fayajuzu bay'uhu ala shajaratin bimithli qadrihi min az-zabib kharsan. Sasa huu mfano ametupigia wa kutuonyesha kitu ambacho ni rukhsa, sio azima, sawa, eh? Yani hii imekuja kama ni rukhsa. Naona panatosha hapa leo masuala ya illa haya.
Kwa hivyo ustadhi hapa anazungumza kwamba Mtume saa salam hairuhusu kwamba kuuza tamri ukanunua ile rutab
Yani wewe ukiuziana ziko rutabu, ukishazichuma mfano, sawa, eh? Umetaka kuuziana na wewe una tende, lakini unataka ubadilishe tende kwa tende, kipimo ndo kile kile, hesabu ni ile ile, uzito ndo ule ule natakiwa, sawa, eh?
kama pishi moja na pishi mbili,
Lakini karuhusu ikiwa haijachumwa iko juu, ndio hiyo bai'ul araya.
ikishachumwa.
Ikishakuchuma ikisha chini mpimo. Sasa pale huwezi kupima, na kuna maslahi atayapata vile vile yule aliyekuwa anakisia, huyu huku vile vile kwa upande wake anahisi kuziuza pale zilipo, akizichuma hawezi kuziuza kwa sababu hii inaonekana kuwa ni ruhusa kwa ajili ya kuwa huyu ni mnyonge, ana mitende yake hiyo hapo, sawa, eh? Lakini anahitaji tende kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mambo tofauti, sawa, eh? Lakini zile tende pale zinahitaji mwezi mmoja mfano ili ziweze kukamilika na kuweza kuuzwa. Sasa hapa ndo aliporuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ikitokea mazingira kama hayo unaweza ukafanya makisio. Wewe unakisia pishi ngapi? Zikafanywa hesabu, zile bwana pishi 12. Mlete mtu mwingine. Mwingine anakuja kukisia kama 12 na nusu. Mwingine anakuja kukisia mpaka mnaridhiana. Sawa, eh? Ukishakuridhiana anakupa tende huku chini, wakati zile tende hazijapimwa na zile zimekisiwa. Na asili ya hadithi imekuja kwa mathalan bimithil, sawa, eh? Ili isiwe riba, iwe ni mfano kwa mfano bila ziada, isiwe tafadulan. Sio, umenifahamu? Yani wewe una mchele umeletewa mwingi, na mimi nina mchele umeletewa mwingi, wewe umeupenda wangu na mimi nimeupenda wako, kwa sababu zako na mimi sababu zangu. Tunatakiwa tubadilishane kwa vipimo na sio kwa kukisia masuala ya thamani, wako wewe ghali wangu mie rahisi.
Wewe gunia lako mna kilo ngapi? Kilo 40. Langu mie la pata sote na kilo 50, nitatoa kilo 10 zangu, alafu nitakupa kilo 40, wewe unipe hizo zako 40, ziwe 40 kwa 40. Sasa unapokisia rutab zimo katika mtende na tende ziko chini zenye kupimwa pishi, je, pishi zitakuwa sawa? Zitapishana. Hii ni ruhusa, sio azima. Yani huu mfano ameuleta hapa kuwa hukumu hii kiasi inaweza kufanyika kwenye vitu vya azima na inaweza kufanyika kwenye vitu vya ruhusa. Ama ulikuwa hupo toka mwanzo itakuwa tabu kufahamu,
Ni katika chakula tu maanake.
sio kwenye chakula, wewe uko kwingine. Hapa tunazungumzia kiasi.
Ndio hicho kiasi tunachokizungumza. Tunazungumza hiyo kiasi ni katika chakula, tumie kiasi hicho ama
Wewe sasa, wewe akili yako hesabu yako inaenda kiasi, hiyo unaijua kichwani mwako. Sisi tunazungumzia kias ni dalil min adillat ash-shar'iyya. Hatuzungumzii hiyo kiasi ya lugha iliyokuwa kwenye kichwa chako kuwa hii kiasi kwenye chakula tu. Sio kwenye chakula. Hizi ni ahkamu za kisheria zinaingia katika maeneo tofauti. Sawa, eh? Zinaingia kwenye maeneo ya biashara, maeneo tofauti.